Siku zinazidi kuhesabika tuweze kuhakikisha kwamba tunaingia mwaka 2019. Mimi naitwa Sangu Joseph. Kikubwa tu ni yule mkali ambaye nakuletea kila siku zile stori kali ambazo zimechapishwa kwenye website yetu ya www.eatv.tv, lakini pia zile stori kali ambazo zimepata kuwa shared ama posted kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Ni kusudi cha kufanya sasa hivi, ingia Facebook pale kwa kuandika East Africa Radio, lakini pia kwa kuandika East Africa Television mabano EATV. Utakuja linki mbalimbali, tutakachofanya ni kubonyeza ile linki itakupeleka moja kwa moja kwenye website yetu. Lakini pia kwa upande wa Twitter ukiandika @EAFM, lakini pia ukiandika @EastAfricaTV, kote kwa kuja linki ambazo zitakupeleka moja kwa moja kunako website yetu ya www.eatv.tv. Machache kati ya mengi ambayo tumekuletea siku leo hapa ni kwamba mkuu wa mkoa umeniwahi, una bahati. Si kauli yangu, ni kauli ambayo imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli wakati akizungumza kwenye uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la Selander. Kauli hiyo ameitoa akimwambia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam juu ya maboresho ya eneo la Coco Beach. Amemwambia inashangaza kuona Dar es Salaam jiji zima na unakutana na eneo la kivutio kama Coco Beach ambalo wananchi wengi wanaenda, lakini ajabu wanaenda pale Coco Beach nzima licha ya kuwa na mapato mengi, lakini nyinyi hamna hata choo. Akamwambia bahati yako umeniwahi, bila hivyo yangekukuta. Si kauli yangu, ni kauli ambayo alitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Matukio yasiyosahaulika mwaka 2018, kama kawaida kupitia kitengo chetu kile kitengo ambacho kimeendelea kukujali kila siku kuletea zile serikali, tumekuwekea story juu ya matukio makubwa ambayo yametokea kwa mwaka 2018. Moja ya matukio ambayo yalikuwepo mle ndani ni tukio la kupotea ama kutekwa kwa mfanyabiashara na mmoja kati ya wamiliki wa hisa kunako klabu ya soka ya Simba, si mwingine bali ni Mohamed Dewji. Mbali tukio hilo tumekuwekea tukio la ajali ambalo limetokea kubwa sana, ajali ya MV Nyerere ambapo mataifa mbalimbali yalijitokeza kuwapa pole wa Tanzania. Basi kupata matukio mengine makubwa ambayo yametokea kwa mwaka huu hapa 2018 kabla haujamalizika kwenye mwaka 2019, sehemu sahihi kwenye hilo chimbo ambalo tumekuelekeza. Mbali na huko ni kwamba Makonda afichua siri ya Mnyika Kubenea kujiunga CCM. Jana katika uwekaji wa jiwe la msingi la upanuzi wa barabara ya kutoka Kimara hadi Kibamba, alizungumza mbunge wa Ubungo lakini pia mbunge wa Kibamba, namaanisha kwamba kuna mbunge John Mnyika lakini pia na mbunge Saed Kubenea. Leo hii hapa kwenye uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la Selander uliofanyika jijini Dar es Salaam, Makonda ametoa siri ambayo yeye amedai kwamba Mnyika na Kubenea ni watu ambao waliomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi, lakini deadline ilipotangazwa wakaonyesha kama kupigwa na butao. Akamuuliza mkuu wa mkoa, sasa kama deadline imetangazwa kwa CCM, sisi wengine itakuwaje? Makonda akamwambia subirini, tutaongea na katibu mkuu tuone tunafanyaje. Si mambo yetu, si kauli yetu, si kauli ya www.tv.tv, ni kauli ambayo ametoa leo hii mkuu wa mkoa kwenye mkutano ambao hata Rais Magufuli alikuwepo. Kupata mengine mengi sehemu kwenye hilo chimbo ambalo nimekuelekeza. Kunako michezo na burudani tuelekee, kama unafahamu Serengeti Boys alikuwa kushiriki kwenye michuano ya COSAFA, michuano ambayo ilikuwa inafanyika nchini Afrika Kusini. Baada ya kurudi kule na ubingwa, wamerudi hapa Tanzania, na waliporudi moja kwa moja wakaelekea kwa mlezi wao, kwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Mheshimiwa Dr. Reginald Mengi. Mengi mzee huyu ambaye ni mlezi amewaahidi makubwa sana hawa vijana, ikiwemo ahadi ambazo amewapa ni kuwaletea mmoja kati ya makocha wazoefu sana kutoka moja ya klabu ambazo alishakufundisha nchini England. Basi kupata hayo mengine mengi sehemu sahihi kwenye ile chimbo ambalo nimekuelekeza, ni kusihi tu endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Mimi naitwa Sangu Joseph, endelea kuenjoy.